Asifiwe. Vile nimetangulia kusema naenda kufundisha kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na vitabu zote. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe nini neno, na ukishaelewa neno hakuna mtumishi yeyote atakudanganya. Ukishaelewa neno hakuna nabii yoyote atakudanganya, sababu utakuwa unaelewa neno, akishakwambia na wewe unaenda unasoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu wako makanisani lakini hawajui neno. Kuna watu wako misikitini lakini hawajui neno. Sasa ukijua wewe mwenye atakwambia na wewe utafikiria nifanye nini? Nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kusoma hapa leo, nitasoma Korani. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitasoma nini? Sababu zote mimi ni vitabu nazifahamu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu wa Biblia atanisomea Yoshua, wewe pitia pitia tu Yoshua 24 kuanzia 18. Wewe pitia polepole, ngoja mimi nimalize na Korani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe neno la Mungu, na ukisoma neno weka akili zako vizuri, ufikirie huyu mtu ni nani anasema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposoma unafaa kuangalia wewe ufikirie, mtu asikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikwambie ni fulani anasema. Wewe mwenyewe fikiria huyu ni nani anasema. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha pili, Sikiza, nasoma kuanzia mstari wa pili. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kusimamisha sala na kutoa katika yale tuliyowapa. Sasa hapa unaona kuna vitu hapa, kuna watu watatu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu ni mtu mwingine anatueleza kwamba hiki ni kitabu hakina shaka, kinaongoza watu kwa mchao Mwenyezi Mungu, na yale maneno yamesemwa na Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ni mtu mwingine anaeleza ambaye hatumjui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unajua hapa lazima ufikirie, hapa si Mungu anasema, sababu huyu anatuambia ni Mungu kwamba hiki kitabu kinasema maneno ambayo yamesemwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza, na ambayo wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yao, na wanaamini kuwa iko ahera. Ukisikia Korani ikisema ahera ni kihama. Bwana Yesu asifiwe. Na ahera ni kama kiama, ni kama ahera ni kama kuzimwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza, nataka uweke akili zako pamoja. Tunaenda mstari wa 5. Hao wako juu ya uongozi utokao kwa Mola wao, na hao ndio wenye kuongoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hao ndio wenye kuongoka, yani kuokoka. Sisi tunajua ni kuokoka, lakini Korani inasema kuongoka, kuongoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema kuokoka. Unajua ukiambia Muislamu aokoke atakwambia mimi si Mkristo, na Korani inasema aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Hajui yeye anajua tu. Sasa hakika wale waliokufuru kwa ukaidi tu na inadi ni sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye hawataamini. Unaona? Hata ukiwaonya hawatafanya nini? Hawataamini, sababu wameshajazwa chenye wamejazwa, lakini kuamini inakuwa ni shida.
Nafikiri tunaelewana eh? Kama kwamba Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao pana kifuniko, basi watakuwa na adhabu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao watakuwa na nini? Adhabu kubwa. 8. Na katika watu wako wanafiki wasemao tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na hali ya kuwa wao si wenye kuamini. Yaani kuna mtu tu ako tu kanisani, ako tu msikitini, yeye anasema mimi nimeamini, lakini hajaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ako tu kanisani kama
Desturi.
desturi. Niko mstari gani hebu? Wa 8. 9. Wanafuata kumdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini, lakini hawamdanganyi ila nafsi zao, nao hawatambui. 10. Nyoyoni mwao mna maradhi, na Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi, kwa kuwa kila siku yalikuwa yakiongezeka mambo mengine mengine ya Kiislamu ya kuamini na kuyafanya na ya kuwaudhi kweli kweli. Basi watakuwa na adhabu iumizayo kwa sababu kule kusema kwao uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hapo wanasema mstari wa 10 kwamba kuna maneno ambayo yameongezwa ya Kiislamu na ya kuamini na kuyatenda, lakini ni mambo ambayo hayafai mbele ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo hayafai mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu.
Wanapoambiwa msifanye uharibifu ulimwenguni, husema sisi ni watengenezaji. Hakika wao ndio waharibuji, lakini hawatambui. Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui. Na wanapokutana na walioamini husema tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani yao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu. Mwenyezi Mungu atawalipa shere yao na kuwawasha katika upotovu wao wakitangatanga ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Korani imesemaje? Kuna mambo ambayo ilikuwa inaongezeka ongezeka ya Kiislamu, na hayo hayo ni ya kuamini. Sasa na huyu anayeelezea, ingawa hatumjui ni nani, sababu amesema hiki kitabu kisichokuwa na shaka kinaeleza mambo ya Mungu, kumaanisha kwamba kuna mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwandishi ambaye anasema hiki kitabu kinaeleza mambo ya Mungu, na si mmoja, ni wengi, sababu anasema tuliowapa, tuliowaambia, tuliowateremshia. Kwa hivyo ni watu wengi hapa, si mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta wewe unaposoma unaamini kile unaona ama unaamini kile unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta wewe kuna jambo unafaa kujua ili madhabahu yako yawe na nguvu. Kuna mtihani lazima wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu yako yawe na nguvu, lazima uwe na mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa kwa Korani, katika uzima wa milele Kuna mambo mawili matatu yametofautiana na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili matatu. Lakini wewe unafaa kujua unafaa kukaa upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta katika Biblia tunajua kuna uzima wa milele. Na mahali tunaenda kuishi milele ni Yesu alienda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Korani wanajua kuna uzima wa milele, lakini hawajaambiwa wataishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hawajaambiwa wataishi wapi. Lakini sisi Yesu ametuambia kwamba ninaenda kutengeneza makao mahali nitakuwa hata nyinyi mtakuwa. Lakini hawa hawajaambiwa kwamba hiyo kuishi milele tutaishi wapi, hawajaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa duniani, wanadamu walimuuliza, kulikuwa na msichana aliolewa na mume wa kwanza hakupata mtoto, mume wa pili hakupata mtoto, wa tatu hakupata mtoto, mpaka wa saba hawakupata watoto, hakupata mtoto, akafa. Huyu mwanamke atakuwa mke wa nani katika siku ya Kiyama? Sababu walikuwa wamejua, wamesoma Korani. Sababu Korani inasema siku ya mwisho tutapewa wanawake wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu walikuwa wamesoma siku ya mwisho tutapewa wanawake wazuri. Sasa wakaambiwa huku, sasa huyu aliyeuliza hili swali alikuwa amejua siku ya mwisho tutapewa wanawake wazuri. Sasa huyu ambaye ametangatanga atakuwa mke wa nani? Yesu akawaambia kwamba siku ya Kiyama, uzima wa milele, hatutakuwa na kuoa wala kuolewa. Tutavalishwa mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wameambiwa kutakuwa na wanawake wazuri ambao wataoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua huyu mtu ambaye tamaa zake zinamwelekeza kwa wasichana, yeye atasimama pale, nikifa nitakuwa na wanawake wazuri. Kwa vile tutapewa wanawake wazuri, kwa hiyo ni kuoa tu kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe ambao uliokoka lazima uwe tofauti na wale wengine ambao unawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ili unaona kama hapa kuna jambo la kwanza ni kuhusu uzima wa milele. Sisi tunaambiwa siku ya kiyama ikifika hakuna kuoa wala kuolewa. Hawa wameambiwa siku ya kiyama wataolewa na wataoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hapa kwa Korani kuna sura ya majini, Suratul Jini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile kuna Suratul Jini, kwa hivyo hao wanaruhusu hata wewe kuwa na majini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata kuna sura yao pale kwa Korani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sura ukitaka vizuri, kuna kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Na hii sura ya Suratul Jini, hiyo kitabu ya Ulimwengu wa Majini kilitolewa kikawekwa sura kadha wa kadha katika Korani. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi huwa nafundisha vitu ambavyo watu wengi wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kipindi nilikuwa Ngutini, nikawa nimeshika somo la kufundisha kuhusu madhabahu. Nikafundisha madhabahu mengine nikaona ni sawa. Nilipofika katika madhabahu ya kiganga na kichawi, nilishindwa na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi sijui uchawi. Najua uchawi upo lakini sijui uchawi. Najua uganga upo lakini sijui uganga. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza Mungu, sasa natamani kufundisha hii ya uganga na uchawi. Nifanyeje? Mimi si mchawi, ili niweze sasa nitatoa siri za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka madhabahuni Jumapili, nilienda nyumbani. Hiyo wiki kabla Jumapili nyingine ifike, kuna mganga fulani akaleta kitabu yake tutoe photocopy.
Yesu asifiwe. Mke wangu alipokishika alitetemeka na akakiweka, na Mungu akampa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa hekima ili nikute hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia yule, kwa vile kuna wateja hapa, naomba tu unipe muda, nitatoa kitabu, utakuja kuchukua kesho, nitoe vizuri na nikupangie vizuri. Akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokubali, mimi nilipofika, jambo la kwanza niliambia, hebu angalia kitabu, mimi hata sitaki kukiguza. Niambia, ni kitabu gani hutaki kuguza? Hebu lete hiyo kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kuangalia ni ulimwengu wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikitoa photocopy. Na ukiangalia heading inakueleza vizuri kabisa, unaweza jua unaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jua unaabudu nani? Mungu, lakini si Mungu, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kimeandikwa vizuri sana, utuokoe na yule muovu, ulimwengu wa majini. Bwana Yesu asifiwe. Utuokoe na yule muovu, ulimwengu wa majini. Sasa muovu wa majini ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Muovu wa majini ni nani? Unajua nitakana ujiulize, sababu shetani anatumia hayo hayo majini. Sasa muovu wa majini ni nani? Hatuwezi sema majini ni malaika, kwa hiyo kuna muovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia kwamba kuna malaika, kuna majini wazuri na majini wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kitabu kimesema utuokoe na yule muovu, ulimwengu wa majini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitabu kinaonyesha watu vile watafuga majini. Kwa hiyo kuna elimu ya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilisikia kuna wakati baada ya mimi kupokea hiki kitabu, kuna wakati nilisikia kuna waganga wanataka kuanzisha shule yao ya uganga kule Ukambani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanataka kusajili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii dunia kuna vile wewe lazima umjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe ufanye nini? Umjue Mungu wako. Na unaweza kuwa unafikiria unamjua Mungu, kumbe humjui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama wewe ni Muislamu umefuga jini, ujue hauna Mungu wa kweli. Kama wewe ni Mkristo umefuga jini, ujue hauna Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafanikiwa, hauna Mungu wa kweli, sababu tayari ulimwengu wa majini kuna muovu wa majini, na muovu wa majini ni Yesu Kristo. Sababu yeye ndiye anakemea haya majini. Mtu akikutumia majini anakemea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majini mengine ambayo yamebandikwa jina Ahlul Badri. Unasikia wale ambao wanatamka haraka haraka, yeye utakusomea Ahlul Badri. Si mnaisikia vitu kama hizo? Bwana Yesu asifiwe. Ni majina ya majini ambayo ukisomewa yanakuja kukuataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesomewa unakuja kuatakiwa na hayo majini. Kama mtu ameiba kitu anasomewa hiyo, anakuja kukuataka. Bwana Yesu asifiwe. Na si kila mtu anasoma. Usifikirie sasa kila Muislamu ako na ruhusa ya kusoma Al-Badri yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu special ambao wanasoma na kuna wengine ambao wanasoma hiyo Al-Badri, lakini wao wenyewe wako juu kiroho. Ukija kuwaambia kwamba wakusomee, watakwambia hapana, hao watu wamekuibia, ni watoto wako.
Sababu wako na cheo katika huo ulimwengu wa majini. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia ya kwamba kama Mombasa unaweza sikia mtu anashikwa na pepo anapelekwa sijui kwa bahari apechezewe ngoma. Kwa nini upelekwe kwa bahari? Sababu anaenda kuomba msamaha kwa yale majini. Najua ni ngumu leo eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utawakuta wako baharini wanacheza ngoma, si ati wanacheza ngoma, wanaomba msamaha kwa yale majini, waachilie huyu. Unasikia lete mchele, lete sijui nini, lete biriani, wanaleta, wanaleta, wanaleta. Bwana Yesu asifiwe. Kunaitwa kupoesha, sababu itakuja kuamka tu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama umeokoka lazima umjue Mungu wako. Ili madhabahu yako yawe na nguvu, lazima umjue Mungu wako na Mungu akujue. Bwana Yesu asifiwe. Utamjuaje Mungu wako? Mtihani wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ujue niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua kwa akili yako uko na Mungu, hautamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, akili yako ikishakwambia niko na Mungu, hautamkosea Mungu, kwa sababu utajua niko naye. Na kama akili yako itakwambia niko na Mungu, na uwe umeamini unatembea na Mungu, na uwe unaomba vitu vinatokea, haijalishi albadri itasomewa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Itagonga mwamba, sababu wewe uko na Mungu aishie milele. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyo Mungu atakuwa ako ndani yako na wewe ndio unamjua, na kuna vitu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chenye kinatuweka duniani kuwe hai ni ule uaminifu wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ni ule uaminifu wako na Mungu. Ukitembea ujue ya kwamba niko na Mungu. Na ndio maana niliwaambia kwamba unafaa kujua hata ukiwa barabarani hauko peke yako, kuna Mungu uko naye hapo. Ukiwa kazini ujue ya kwamba hauko peke yako, niko na Mungu hapa ambaye watu wengine hawamuoni. Vile mganga anatembea na majini yake na wewe huyaoni. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio litakuwa jambo kubwa, ili madhabahu yako yawe na nguvu, ujue ya kwamba niko na Mungu. Na kuna makosa mengine unaweza ukakosa tu, ukiangalia jambo limetokea, wewe mwenyewe unajijazia, nimemkosea Mungu, unaenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unaweza ukafanya ushtukie mtoto wako ni mgonjwa, ukiangalia uje, kweli nilifanya, nilimkosea Mungu. Unapoenda kutubu tu, Mungu nisamehe, nimefanya, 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 unakuta mtoto amepona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama umechaguliwa na Mungu hauwezi enda kando, na kama unamtafuta Mungu hauwezi enda kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua, tuseme katika Biblia unakuta Yusufu alipouzwa Mungu hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa akifanya kila kitu akijua niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa ile mke wa Potifa alimuita, alienda na alipofika na akajua matarajio ya mke wa Potifa, alijiuliza swali, nitamtendeaje Mungu kosa kubwa kama hili? Unao sasa alijua niko naye. Sasa nikitenda ninamtendea yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa nitamtendeaje Mungu kosa kubwa kama hili? Na walikuwa na mke wa Potifa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alijua niko na Mungu hapa. Kwa unaweza kuta kuna shida tunapitia, shida zingine makosa ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shida zingine tunawekea tu shetani bure. Shida zingine makosa ni yetu. Kama makosa ni yako, hata uende juu urudi chini, lazima utubu ndio upokee kile unataka. Na usipotubu, hiyo shida itakuwa tu inakaa. Itakaa tu hiyo shida. Itakaa tu mpaka uzoee. Kumbe makosa ni yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kama makosa ni yako na hutaki kutubu, utapona? Watu wa duniani wanafanya nini? Wanajua kuangalia makosa ya watu wengine, hawaangalii makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme mimi nikae hapa nianze kuambia mtumishi fulani ni mbaya, mtumishi fulani ni mbaya, mtumishi fulani ni mbaya. Akiwa mbaya, wewe utaingia mbinguni? Lazima wewe ujue kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Ama nije nikwambie, oh, nitakana mkule balanced diet, mwe mnakunywa maji sijui kilo ngapi kwa siku, sijui mkule sijui nini matunda. Hiyo itakusaidia nini katika ulimwengu wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Chenye tunadili nayo ni roho iokolewe, ili siku ya mwisho uingie katika uzima wa milele, useme ni kweli nilisikia neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu yako ukitaka yawe na nguvu, unafaa kujua niko na Mungu. Na hata ukute shida, mtu wa kwanza kueleza ni yule uko naye, ambao watu wengine hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine watakuwa second priority. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo lazima Mungu wako akujue. Na Mungu wako akikujua itakuwa ni vizuri zaidi, hakuna majini itakushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia kama mimi naenda kwa duka ambalo anatumia majini nafukuzwa, sasa hivi utapanda kiroho, hata wewe utafukuzwa. Utaanza kuchagua duka la kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Si wanasema like father like son. Sasa kama mimi nafukuzwa kwa duka la majini, wewe utafukuzwa. Sasa ukishafukuzwa usianze kulalamika, shukuru Mungu umekuwa kiroho. Sababu utajua sasa kile kitakuonyesha umekuwa kiroho ni hizo maishara ishara. Mtu anakuchukia tu ovyo. Wewe unashukuru Mungu, asante Mungu. Unajua huyu kwa kunichukia kuna mahali nimepanda kiroho. Endelea kunipandisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa kutafuta amani naye ni mume wako wa nyumbani, lazima utengeneze. Huyo ndio nakuombea asikuchukie. Kama kuna pepo ndani yake ni wewe utalitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna pepo ndani yake ni wewe utafanya nini? Na si kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hata akija amelewa akojua na kugombeza, wewe unashukuru tu. Hata akilala na viatu na matope, wewe unatoa tu, unasema Mungu asante, nashukuru kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na unahakikisha akishaamka ameona yale matope kwa kitanda, kwa shiti nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Unahakikisha ameona, yaani saa ile yeye anaangalia matope na wewe unaongea na Mungu. Ataanza kuwa nililala na viatu na matope. Pole pole pole. Mbona kwani sikutoa viatu?
Hata wewe usiwaambie unalala na viatu wewe, maneno mengi, wachana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mimi niko na Mungu hapa na huyu Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo majini hayatanikaribia, mapepo hayatanikaribia, kila mtu atataka kunitenga sababu mimi si wa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaona kuna ulimwengu wa majini na kuna watu wanafanya biashara wakitumia majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka ushinde vipi? Bwana Yesu asifiwe. Natafuta ombi la majini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mjue kila kitu. Najua mimi hii kitabu kinanisaidia hata mtu akija kwa sababu najua elimu ya elimu yote ni hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata akija najua hapa nikisema tu Yesu unatosha, hakuna mtu atanikaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huyo ndiye adui wao, na wanaambia shetani awaokoe na yule muovu. Sababu unajua ukiwa upande wa shetani, mwenye ameokoka ni muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Na huu ufalme ulianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni wewe ujichangamshe. Na ndio maana niliwaambia shetani anajua anataka kushinda ulimwengu. Sasa ametumia njia ya divide and rule ili hao wajione bora na hao wajione bora, wasimuone Mungu. Sasa mimi nakufundisha wewe umuone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukikosewa na ndugu yako, unajua tu huyu ni pepo amemuingia. Sasa wewe moyoni unaongea na yule pepo, wewe pepo, nimekujua hapa unipati. Ndugu amewaka, wewe ndugu anakuona umenyamaza, lakini huku ndani unamwambia yule pepo ako nyuma ya ndugu yako, wewe nimekuona hapa unipa.
Unipate.
Lakini ndugu yako, jamani, nisamehe, nisamehe. Lakini ndani unamwambia wewe unipate, ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini hapa ndugu yako, nisamehe bwana, nimekosea, nimekosa sana, pole pole. Lakini huku kuna mtu unadili naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati saa ile utaona mtu amegutuka anaanza kukugombeza na wewe uanze na wewe kugombana. Unafaa ujue swichi zako zote za maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu swichi zako shetani anajua. Anajua huyu alikuwa na hasira, anajifanya ameokoka. Anaenda kwa swichi ya hasira. Unajua ikitaka kuwasha taa sinawasha alafu naangalia iwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe sasa nataka hiyo switch yako ya hasira, shetani akiwasha, mbona haiwaki? Mbona haiwaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani saa ile amewasha, hata kama ni kuumia kwa ndani, lakini umeumia, unamkemea yule pepo ambaye ako nyuma ya hiyo hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukianza kujitrain hivyo, ni wewe utapambana na mapepo wakubwa bila wewe kujua. Na hata kama ni mtumishi ambaye anatumia mapepo kanisani kuleta watu, wewe ukikanyaga hilo kanisa anakufukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna wachawi wanaingia hapa na tunashiriki na wao. Jumapili inayofuata hawarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana hapa? Anakuja tunashiriki naye, tunamuona tu ndio huyu. Hatuna haja nimwambie wewe ni mchawi toka. Nataka moto wa Mungu mwenyewe umfukuze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuja hapa, anakuja anakaa, tunashiriki, tunamaliza ibada, anaenda. Yule mwingine alikuja akaketi hapa, tukisifu anaketi kwa ile kiti, anakisifu akaketi pale, akalipo akaketi, alipofika hapo nje. Bwana Yesu, hakuna mtu kumwambia toka. Mimi siko hapa kufanya mapenzi yangu, niko hapa kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu ataruhusu mchawi tukae naye kiti kimoja, ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo mimi ninatafuta sababu, Mungu huyu tuko na yeye na nako hivi, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa kama Mungu angewaruhusu waganga waingie, hii kanisa kwa sasa lingekuwa limejaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tena wangejenga madhabahu ya tiles, sababu kuna watu wanapenda kanisa sababu ya madhabahu. Wakikaa kwa madhabahu wakirukaruka zile tiles wanasikia raha, na nyumbani kwake analala kwa nyumba ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani uongo? Kanisa letu, kanisa lenu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema hapa nitakaa vile kulivyo mpaka wakati wa Mungu utakapofika, atainua watu wa kufanya. Sasa nianze kutumia ujanja. Niliwaambia mimi situmii ujanja. Mimi nikikukuta shambani nikiwa na njaa nakwambia jamani, niko na njaa naomba ndizi. Halo. Si niliwaambia hivyo? Nikukuta shambani nakwambia jamani, ninaomba ndizi. Uniambie chukua ama haijakomaa, nakwambia hata kama haijakomaa lete hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si ati nikikukuta shambani ninaanza story, oh, shamba lako limelaaniwa, hautawahi vuna, unafaa kutoa sadaka, kata hizi ndizi zote peleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ujanja kama huo Mungu anisaidie nisitumie ujanja kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikija naomba ndizi unanipa, natoka. Kama ni maombi utanifuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nimekuja kuomba ndizi, kitu cha kwanza ninaomba ndizi kwanza. Naomba ndizi. Uniambie, unijibu vile utanijibu, hiyo ya chapter ya ndizi tufunge. Alafu nianze kukuambia unajua Mungu anasema hivi, akaniambia hivi, akaniambia hivi. Kwa hiyo jipange uingie kwa maombi. Na ninatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na usishangae sasa nimekuomba ndizi ukasema haiwe bado, sijui ukaleta vitu vingi. Usishangae nikishakupa ujumbe ukiniitia ndizi nikwambia hapana, nimepigiwa simu hapa kuna pesa imeingia. Na hata kama pesa haijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata Naaman alipokuja na sadaka ili aponywe, aliambiwa aende aoge, na akakasirika, akaongea vituko vingi kwa ile sadaka, alafu analeta ile sadaka baada ya kuponywa ili mtumishi apokee ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu yeye aliambiwa, yeye alijua vile ninaenda na mimi ni jemedari. Yule mtumishi atatoka na kukaa mbele yangu na kuniguzaguza, aniombee hii ukoma ikome mara moja. Sasa hapo hata mtumishi mwenyewe hakumuona. Halo, unajua Naaman hakukutana na Eliya. Naaman hakukutana na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui hilo? Naaman hakukutana na Elisha. Elisha alituma Gehazi akamwambia, enda mwambie aende akaoge mara 7 kule Yordani. Sasa yeye anangojea mtumishi, anaona kijakazi ndiye anakuja. Sasa hii nini hii? Mimi yani huyu mtu aniheshimu. Nakwambia ukiwa mtumishi usiheshimu wanadamu. Fanya kwa sababu Mungu amesema ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akaanza kujiuliza, Huko kwetu kuna mito mingapi mizuri? Haya maji machafu, unajua Yordani mto mchafu. Haya maji machafu ndio naambiwa nioge. Mimi nilifikiria atatoka na kuniguzaguza mahali kuna ukoma upotee. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna mtu anakuja kanisani na yeye mwenyewe ameshajipangia vile anafaa kupona. Kwa hiyo Mungu anakuwa hana nafasi ya kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila wakati mimi huwa nakueleza, saa ile unaomba, waachia Mungu nafasi. Mwambie Mungu, mimi natarajia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kuna mapenzi yako. Naomba mapenzi yako usikose kunitendea. Uache nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mimi nataka ukue kiroho, na ukishakuwa kiroho utakuwa na Mungu kila mahali unakoenda, na kila mahali unaongea Mungu atakuwa anatenda. Yaani kile ambacho unatarajia ndio utakutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi juzi, sijui kuna mvua ilinyesha Eldoro, haikunyesha shambani. Si kuna mvua ilinyesha mchana Eldoro, mimi nitoka shambani nikakuta mvua imenyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi mvua ilipoanza niliambia Mungu, jamani, nilikuwa natarajia nifike pale, na hii mvua ni yako na mimi ni wako, naomba tu unisaidie isimame kidogo, nisongeze paka pale. Hata mtoto wake ananiambia, "Daddy, mvua inanyesha." Mimi naendelea kulima. Bwana Yesu asifiwe. "Daddy, mvua inanyesha." Naambia haina shida. Mimi naendelea kulima. Nikaona imepita. Nikasema asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka shambani nikakuta imenyesha nyumbani. Sasa mvua itanyeshaje nyumbani ikose kunyesha shambani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimeona mambo makubwa Mungu akitenda. Hata dada tulikuwa Kimorigo Mvua ikaja kabisa, watu wakasema beba vyombo pelekeni ndani. Baada ya maombi tukaambia Mungu, mvua ni yako na sisi ni wako, na tuko hapa kwa ajili ya neno lako. Mvua itii neno lako. Hello. Ikapita ikaja kunyesha Eldoret, ikaacha Kimorigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu Mungu anatenda mimi nikiona na macho, na wale ambao tunatembea na wao wanaona na macho. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka hata wewe utembee hivyo. Si ati utembee na, kwa hiyo wewe ni mtumishi, utembee na kola, kila mtu anajua wewe ni mtumishi, lakini huwezi kemea pepo. Kila mtu anajua wewe ni muombezi, lakini huwezi ombea mtu. Upuzi kama huo wacha. Bwana Yesu asifiwe. Chenye nataka ni kwamba mtu akisikia ni wa super power, ukienda ukiomba miujiza inatendeka. Kama majirani wako walikuwa wamekudharau, saa ile kitu cha kwanza na waombea ujasiri. Sababu Mungu anatumia vitu vilivyodharauliwa. Kwa hiyo mahali unaishi utadharauliwa. Saa ile atataka kukuinua, ataleta magonjwa karibu na wewe ili wewe uombe yaende, waliokudharau washangae.
Amen.
Wewe kama bado utaendelea tu kujidharau, wewe watasemaje? Wacha waseme.
Amen.
Hata ukiomba kitu kisitendeke, usijilaumu. Ambia Mungu ni asante. Mimi nimefanya ya kwangu, nimebaki ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu lazima wewe kama wewe ukisoma neno lazima ufikirie.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa kuangalia katika Biblia ni Mungu akasema, Mungu akawaambia, Mungu akamwambia, Mungu akagairi. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu anajua kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie, sababu nataka wewe ukue kiroho. Saa ile utakuwa kiroho, kuna mambo yatatendeka hata wewe mwenyewe ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kama pale kuna dada alinipigia simu, oh sijui kunaenda nini, nikamwambia ninakuja hapo. Sasa mimi nimeenda kwa mshirika na nikakuta yule mshirika ako na mgeni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mgeni mimi sikuwa naenda kuombea mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi naenda vile nimetoka, ninaenda kufanya kitu fulani kinakuwa kiko kwa haki. Nilipofika pale dada akaeleza akaeleza akaeleza. Baada ya kueleza nikamwambia tuombe. Na tulipoomba tukaomba tu ule mgeni tukamweka tu, hata mgeni ako hapa, naomba ukamtendee. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia yani, si umepata mgeni? Sio sasa umeombea huyu, lazima utamke jambo kwa ajili ya mgeni. Kwa hiyo saa ile mimi nilitoka sasa, akasema, akaambia sasa yule mshirika, unajua nilipoingia hapa nilikuwa naumwa na tumbo na nimesumbuliwa na tumbo siku nyingi sana, lakini baada ya mtumishi kuomba mimi naona tumbo limenyamaza, haliumi tena. Unajua mimi kwa akili yangu sikuwa namuombea, nilienda kuombea huyu, lakini nikatonesha tu kwa maombi, hata mgeni ako hapa, naomba ukamuongoze na ukamlinde na ukamtendee jambo lile ambalo linamsumbua akaweze kukuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu hata wewe utafika mahali utaomba tu maombi ya random, yani sio tunasema maombi ya kuguzaguza, unaguza kitu, unaguza meza, unaguza kitanda, unaguza shiti, unaguza nini, unaguza paa, ukute mahali umeguzaguza, kuna mahali umesukuma. Sababu wewe ukitembea na Mungu, saa ile unaomba utasikia tu maneno inakuja yenyewe. Mpaka ufike mahali ni mimi nimeomba ama. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Na mimi nataka hata wewe na mtu yeyote anayenisikiliza naye akue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu uzima wa milele upo, lakini si wote wanaorithi. Na kwa vile kale kaneema niko nako kadogo ambapo Mungu amenipa, ndio ninataka tushirikiane. Kale kaneema kadogo ka ufahamu nimepewa, ninaomba tushirikiane na wewe uendelee kutafuta, ili angalau siku ya mwisho tunaweza tukasamehewa tukaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Joshua 24 kuanzia 18. Joshua 24 kuanzia 18.
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote
watoke mbele yetu.
watoke mbele yetu.
Naam, Waamori waliokaa katika
Naam, Waamori walipokaa
nchi.
katika nchi,
Basi
basi
kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana.
sisi nasi tutamtumikia Bwana. Sisi tunaelewana hapa? Sasa unakuta saa ile wewe ulikuwa katika shida, kuna Watu walitolewa mbele yako kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu.
Maana yeye ndiye Mungu wetu.
Maana yeye ndiye Mungu wetu.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu,
hamwezi kumtumikia Bwana
hamwezi kumtumikia Bwana
kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
Yeye ni Mungu mwenye wivu.
Yeye ni Mungu mwenye wivu,
Atawasamehe makosa yenu
hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana
Kama mkimwacha Bwana
na kuitumikia miungu mingine,
na kuitumikia miungu mingine,
ndipo atageuka
ndipo atageuka
na kuwatenda mabaya.
na kuwatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ya kwamba kuna mambo ambayo sisi tunapitia kwa sababu tumetenda mabaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunakaa tunasema Mungu anachelewa. Hatuoni makosa yetu, tunaona Mungu kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia watu wasipoabudu Mungu wa kweli, wakiabudu miungu zao, Mungu anawaacha, anaanza kupigana na wao. Wewe uko na nguvu gani ya kupigana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba mtoto wangu wa kiroho akae kiroho kwamba akikosea yeye mwenyewe pasipo mwanadamu yeyote kufahamu, yeye mwenyewe anatubu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo mwanadamu kumwambia kwamba umekosa, lile kosa ambalo alifahamu yeye mwenyewe amekosa na hakuna mwanadamu amejua, yeye akati aseme, Mungu, ninajua nimekosa hili, naomba unisamehe hili, unisamehe hii, unisamehe hii, unisamehe hii. Na ndio maana nimetangulia kusema unaweza kuta mtoto wako ni mgonjwa, kumbe ni wewe ulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Wewe ndio ulikosa, alafu mtoto wako akagonjeka. Sasa wewe unaona tu ugonjwa wa mtoto, hauoni makosa yako. Kitu cha kwanza unafaa kuona makosa yako. Na kama utajua unatembea na Mungu, hautakosa kosa ukose kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa kosa ukose kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamesomea dini hii dunia, ukienda kwa mtandao utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia watu wanasema mambo mengi. Mimi huwa nasema kama ni kweli, sisemi hapana na sisemi ndio. Namrudia Mungu nasema kama ni kweli huyu anaeleza ni kweli, naomba na mimi unisaidie isije kunikuta. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wameshajua kwa mtandao kuna pesa, yeye anakuja tu anasema, hey, nilienda mbinguni nikaambia nikaambiwa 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 nikaambiwa, inabandikwa hapo. Huyu alienda mbinguni, hebu nione. Watu wana watch. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, oh, nilienda kuzimu nikafanya nikafanya nikaona nikaona kuna malikia kuna nani kuna nani. Watu wanaangalia pale, huyu alienda kuzimu kuna kaaje? Si unajua duniani watu wanataka kujua mbinguni kukoje, wanataka kujua kuzimu kukoje. Sasa mtu anabuni stori yake na anabandika pale na wewe unafata. Bwana Yesu asifiwe. Chenye mimi ninaomba, ukisikiliza rudi kwa Biblia. Ukisikiliza rudi kwa neno. Ukisikiliza omba. Bwana Yesu asifiwe. Usikilize ukweli sawa, usikilize uongo sawa. Chenye kitakusaidia ni maombi yako kumuongelesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kuhubiri sababu walifundishwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda Bible school, Wanajua kupanga notes zao. Wakishapanga notes zao, atakuhubiria ujue kwamba huyu mtu alienda mbinguni.
Na hajafika huko.
Kumbe alisoma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaomba wewe uanze kufundishwa na Roho Mtakatifu. Kila Roho Mtakatifu atakufundisha. Ukisimama ukieleza watu, kuna watu watasema na kweli huyu amesema ukweli. Si ati unahubiri na watu wanacheka kwe kwe kwe, hujui wanakucheka ama wanajicheka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utajua mtu anacheka nini? Mwanaume na akili zake, mtu mkubwa na akili zake anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kuna siku kulikuwa na ujumbe mzuri sana pale mjini Super Power. Ule ujumbe ukaniguza sana. Bishop akihubiri, watu wakacheka. Alipokuwa karibu yangu nikamuuliza, sasa ni nini kinakuchekesha? Wewe usikii vile wanahubiri na kama wewe nini kinakuchekesha wewe? Unajua mtu mwingine akihubiriwa anaona wale, hajioni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mahubiri unasema ni wale, unasema ni yule, sasa unacheka. Badala wewe uchukue nafasi ujibandike katika hayo mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kitakacho kusaidia, kila neno la Mungu likisomwa, jibandike hapo na shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno la Mungu likisomwa, jibandike hapo na shida zako. Si lazima niwe ni mimi nahubiri. Neno la Mungu na ni neno la Mungu. Niwe ni mimi nahubiri au ni mtu mwingine anahubiri. Labda yule anahubiri unamjua mpaka matendo yake mabovu. Wewe usichukue matendo yake, chukua neno na urudi kwa Biblia useme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukue kiroho mahali popote utakuwa, sababu mimi siwezi tembea na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi kukuzuia usiende kazini. Utakula nini? Siwezi nikakuzuia usiende kununua kitu dukani. Bwana Yesu asifiwe. So, hata mimi vile niko mtumishi, mama mkwe wa kwangu mzaa mke wangu, Unajua kama kuna gari ya kifamilia hatuwezi kaa gari moja. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ninayo ni kwamba sasa huyu mama amekaa na wamama wenzake hapo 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 kwa gari. Mnaelewa misenea ya wamama, eh? Yeye anaweza kosa kuongea sababu mimi niko hapo, lakini hawa wengine.
Wataongea.
Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtani wake ameingia hapo kwa gari na mimi niko hapo. Sio kuna wale watani, wewe siku hizi kuko hivi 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 na mimi niko hapo. Leo yeye ataona we uoni we. Sasa atakuwa anawaambia we. Kwani ni nini hajui? Kuna wengine mishipa ya akili ilitoka.
Hakuna iko.
Wewe tunakaa Eldoro, eh? Si kuna watu mishipa ya akili ilitoka.
Hakuna.
Yeye hatataka kujua. Atakwambia kwani wako na miaka mingapi? Baba mkubwa kama huyo hakuna kitu anajua.
Anajua kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo tunataka mimi akiingia gari hii, mimi naingia gari ile, ili yeye awe na uhuru wake hapa.
Wakuongea.
Waongee chenye wataongea, stori zao, shauri yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hilo, eh? Ama nasema ama wewe unaweza kaa na ule nani wako hapo kwa gari na uko na mtani wako hapo hapo kwa gari. Kwanza wewe utaona tu sema kama huyu tunaingia naye gari moja. Si ati ni mbaya, vile mmezoeana kupiga story, mnataniana. Unajua huyu anaweza fika mahali apoteze ulimi huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa heri mtu mmoja atoke, mwingine abaki na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta wewe ukitembea na Mungu hakuna jini. Mimi naomba wenye wanaenda Mombasa, yale maduka ya majini, uanze kuona dalili kwamba ona hapa nikija kununua watu naona wananiangalia sana. Sasa ukisha unaanza kuona dalili ndio ujue umekuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa plot ukichukiwa, kama mimi nimehamishwa Eldoro karibu mara 20, unajua wewe unaweza hamishwa hamishwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mahali utapata kazi, utaniambia, nitakwambia ombi la kuomba kwa kazi, ili usikose kazi, sababu mwenye kazi ako na miungo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ombi la kuomba hata kama mwenye kazi ako na miungu yake, unaomba ombi ya kwamba akikufuta kazi anafilisika.
Amen.
Kwa hiyo akienda kupiga ramli, hebu mchunguze huyu, wewe huyu ukimfuta kazi ujue umefilisika. Sasa utakuja tu unapandishwa cheo, unapandishwa cheo, na hii vyeo vimekuwa vingi. Jua tu kuna utetezi wa Mungu huko huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na usipandishwe cheo bila pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipandishwe cheo bila
Pesa.
Mimi nimewahi nikuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna mahali tulikuwa tunashona manguo Nairobi. Unajua mimi ni kwa Mungu alinibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashona nguo, mimi ni wa kompyuta, mimi ni wa mbao. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo hizo vitu zote Mungu alinifanya nini? Alinisaidia akijua nitakuwa all weather. Nikija Eldoro nitakaa, nilime. Unaona sasa, kwa hivyo niko all weather. Na mtume lazima uwe all weather. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulikuwa tunashona nguo miaka hiyo 1998. Sasa tunashona tukawa tunalipwa kwa mwezi 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunalipwa kwa mwezi elfu ngapi? 8,000. Mimi nikang'ang'ana nikapewa nikaongezewa 500. Na mwenzangu hapa alijifanya mzuri. Mimi nikawa sijui hata yeye anapata pesa ngapi. Sasa mimi nikienda kulalamika, nalalamika nikiwa mimi, sisemi sisi. Na sasa ile nalalamika nimepata kazi nyingine mahali pa kwenda. Nalalamika nikisema mimi naongezwa, nikaongezwa, nikawa napata 8,500. Ikafika siku nataka nipate 9,000. Nikaambia mwenzangu, hii pesa napewa hainitoshi. Nyumbani sina nyumba, nitajenga lini? Nataka niongezwe 500 nipate 9,000. Mwenzangu akasema, bwana utafutwa kazi, wacha nifutwe. Ama wewe unapata pesa ngapi? Alikuwa hataki kuniambia yeye anapata pesa ngapi. Sasa mimi sasa na ile hasira nikamwambia hii pesa, nikamwonyesha payslip. Hii pesa mimi hainitoshi, kumbe namshinda na 1,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshinda na mimi napata 8,500, yeye anapata 7,500.
Na 1,000.
Na tunafanya kazi
Moja.
lakini yeye amepewa kipaumbele. Mimi siangalii kipaumbele, naangalia mfuko. Hii kazi na sababu mimi ule muhindi, mimi nilimwambia kitu. Alifika akanigombeza, nikamwambia sikiza, unajua wewe hujaniandika kazi. Mimi nini sijakuandika kazi na mimi ndio nakulipa mshahara. Pesa tu inapitia mkononi mwako ukinipa, lakini si wewe umeniandika kazi. Unamaanisha nini? Nikamuuliza, si kuna wakati unaniambia kazi ni mbaya, sababu si wewe umeniandika. Je, mwenye ameniandika kazi ni mteja.
Lazima nimfurahishe akuletee pesa unigawie. Kwa hiyo mimi na wewe tuko na bosi mmoja. Alikuja akaangalia, akasikia ile neno nimemwambia, akasema ni kweli tuko na bosi mmoja. Bwana Yesu asifiwe, tuna bosi mmoja. Sasa chenye nashona kisiponunuliwa hakuna.
Hakuna pesa.
Ataniambia wewe unajua mwezi huu ni mbaya, hatujauza, hajauza chenye nimeshona. Kwa hiyo yule bosi hajaleta pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomuonyesha payslip, sasa kumbe wewe unapata pesa nyingi kuniliko. Leo waache. Wewe si umenyamaza unapata 10,000 hapo. Akanionyesha. Nikamwambia sasa wewe uko na ujinga gani? Mimi nilikwambia twende tulalamike, unakataa. Huwa naenda kulalamika mimi peke yangu. Sasa mimi nikalalamika, nikaongezewa ikawa 9,000. Yeye akalalamika. Sasa ile kulalamika kwake ni maombi ya watu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maombi ya watu wengine.
Ya watu wengine.
Alilalamikaje? Sasa tunafanya na Amiri kazi moja, angalia anapata pesa kadhaa na mimi napata pesa kadhaa. Kwa nini huwezi niongeza tufuatane? Huwezi niongeza tulinganishwe? Sijui unasikia? Maombi kama hayo unajua hakuna mahali huwa yanaenda. Unajua Muhindi alimwambiaje? Ulipo kila mtu akiingia hapa tunakuwa na makubaliano. Nakwambia pesa, mshahara ni huu, na wewe ulikubali.
Ulikubali.
Ungekataa tungeongezeana siku hizo. Lakini kwa vile wewe ulikubali,
Ulikubali. Ni hapo hapo.
nini kinakuzuia? Huyu mwingine tulikubaliana hivyo. Kwa hiyo wewe uko na shida gani? Kama na kuongeza 500 upate 8,000. Kama hutaki enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia huo ni ujinga wako. Ungeniambia unapata pesa ngapi tungeenda pamoja. Ungekuwa umeshaongezewa. Lakini kwa vile wewe hutaki, unajiwekea siri zako, siri zako kufa nazo. Sababu nilisikia ameenda kulalamika na jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima wewe ukienda kulalamika, lalamika wewe kama wewe. Wachana na watu wengine, unalalamikia mtu kumbe hana shida kama wewe. Mimi huwa nasema niko na shida nyingi sana. Kwa hiyo nikipata muda wa kuongea na Mungu na mwaga shida zangu zote hapa. Na siwezi mwaga shida nikiangalia watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nianze kuomba, Mungu angalia sijajenga kanisa, angalia vile kuko mtumishi fulani ako na madhabahu ya tiles, angalia vile madhabahu inang'ara, angalia vile pulpit iko mpaka ameandika jina, mimi sina. Sijui ni kwa nini Mungu alimruhusu na mimi bado hajaniruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka niwe na madhabahu kama ya TB Joshua. Wewe unajua aligharamika vipi? Unajua yalijengwa vipi? Unajua maagano yao yalikuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa ninaenda na maagano ambayo Mungu ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nataka na wewe uende na maagano ya nani? Ya Mungu. Hapo ndio utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utafaulu. Na ukifaulu huenda ukarithi uzima wa milele. Mimi sikuhakikishii sababu sikujui. Mimi sikujui. Rohoni mimi sikujui. Zile vituko unasema kama siko mimi sijui. Zile vituko unafanya kama siko mimi sijui. Sasa ndio maana nakueleza, yani ikiwezekana upate kibali cha kurithi uzima wa milele, utashukuru Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi sema sasa super power, Sasa ndio ukiingia pale na dhambi, na kuna wewe uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi sikuhakikishii, sababu mimi huko nimeshajua ya kwamba kuna watu wakiona mtumishi hata kama walikuwa wanagombana wamenyamaza, saa hiyo ni watakatifu. Mtumishi akishapita unafikiria nimesahau.
Nitakugonga.
Si tunaelewana? Sasa yule mtu hafai kuona ukiact hivyo, ndiye anajionea shere hapo. Yule mtu hafai kukuona ni yule Mungu aliyekuumba. Ukifanya hizo vituko, wachana na mimi. Mimi kuna watu nikiwaombea, niombee niwache sigara, ninamuombea na ninamwambia sikiza, nimekuombea na mimi ni mtumwa. Yule tumeambia ni yule aliyekuumba. Kwa hiyo kama utaona unaendelea kuvuta, ukiniona wewe endelea tu kuvuta moshi wako, usichome nguo kwamba unaficha sigara.
Ataficha kwa nguo ataungua.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa haja gani uniogope mimi? Mimi kuna uzima wa milele nitakupa. Sasa unaniogopa ya nini? Kama unaendelea na matusi, endelea tu, ongezea na mimi nijisikizie, niandike hiyo CD. Endelea tu na hayo matusi, sababu hakuna mahali mimi nitakupeleka. Hata nisikie unatusiana huko, sitakufukuza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi simama hapa fulani ulitukanana kijijini, toka kanisani kuanzia leo suspension. Wanasemaje? Kwa Kiswahili inaitwaje? Ile unapatia mtu kifungo cha nje, anakaa miezi kadhaa nyumbani, alafu mtaenda kumfungua mmrudishe madhabahuni.
Miezi 6. Anatengwa.
Unatengwa.
Kanisa na kutenga kabisa.
Kwa hiyo unatengwa na kanisa. Ukishatengwa na kanisa unaenda kwa nani?
Nakaa nyumbani.
Umetengwa na kanisa. Sasa hiyo unakaa na nani?
Hakuna. Uko mwenyewe nyumbani.
Kwa hiyo ukakaa na shetani.
Unakaa na Mungu.
Sasa umetengwa, unajua wanaamini sasa wewe si mtakatifu. Sasa umeshatengwa. Sasa wewe uko kwa shetani. Sasa watakurudisha kwa Mungu baadaye. Kumbe huwa hamjui hiyo imani.
Iko ya kutengwa kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua labda huyu mtu amekosea, akija kanisani anaweza akatubu hata akashinda wale ambao hawajatengwa.
Wako hapo kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni washarati wangapi kanisani tunawajua?
Wengi.
Mbona hawatengwi?
Wanatenda vizuri.
Ni walevi wangapi kanisani tunawajua? Mbona hawatengwi?
Ni wengi.
Ni waongo wangapi kanisani tunawajua? Mbona hawatengwi?
Wanasema uongo.
Halo. Lazima ujue chenye unafanya. Na kama umeokoka, unajua kuna mtu aliniuliza swali, wokovu ni aina ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua wokovu ni aina ngapi?
Mmoja tu. Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukishaokoka si basi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wokovu unaonekana ni tofauti kwa sababu kuna watu wanasema wameokoka, lakini yale wanafanya si yale ya watu ambao wanafaa kuwa wameokoka. Na ndio maana mtu akiangalia anasema wokovu kama huu siutaki, nataka wokovu kama huu. Sio sasa kuna tofauti wokovu huu na wokovu huu.
Wokovu wa matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa makanisa mtu anasimama anasema hii kanisa hata sitaki. Usiniambie sitaki kanisa kama hii, nataka kanisa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna tofauti.
Tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa chenye kinasababisha wokovu uwe na tofauti ni jambo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu ambao wameokoka na kuna watu ambao ni mashabiki ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wameokoka na kuna watu ambao ni mashabiki ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta yule ambaye ameokoka kumkosea Mungu si rahisi, na atakuwa akitubu kila wakati akitembea. Yule ambaye ni shabiki, yeye atasherehekea tu, kanisa letu ni likubwa, leo watu wamejaa, leo kiti. Sasa yeye anashangaa, anasema kanisa letu ni kuu.
Ni kubwa. Watu walikuwa wengi.
Umeangalia madhabahu vile yanashine, mimi ndio nilifanya usafi.
Mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nilete kitu cha kuelewa. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie, nini itaeleweka hapa vizuri. Yeah. Tuna watch World Cup, si ndivyo eh? Wachezaji na mashabiki wagani wengi?
Mashabiki ndio wengi.
Eh?
Mashabiki ndio wengi. Wachezaji ni wadogo.
Wachezaji na mashabiki wakina nani wako na kelele?
Mashabiki ndio wako na kelele.
Mbona mchezaji asiwe na kelele?
Nini? Walipango wadogo.
Eh?
Walipango wadogo wacheze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnaona hiyo picha? Kwa hiyo wewe ukiwa shabiki utakuwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa mwokovu, wewe ni hapa tu. Wewe unang'ang'ana kuona goli uingize. Wewe hutaki kuona, hata hutaki kujua kama shabiki anakuona. Wewe unaangalia goli. Sasa ile bao imeingia ndio unashangilia.
Nashangilia.
Sasa wewe kama umeokoka, wewe unafaa kukaa macho na maisha yako. Sasa ile magonjwa yameingia, focus kwa magonjwa, katana yaende mbali upate uponyaji.
Jina la Yesu.
Usiangalie watu watasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao wokovu wa kuangalia watu watasema, kupata muujiza si rahisi. Sababu anaangalia watu. Hata mchezaji akitupiwa mpira alafu asema angalia mashabiki, hata mashabiki watamrushia mawe,
Manake
anawaibisha. Utasikia tu mtu akisema mimi ni Man U damu, mimi ni Arsenal damu, mimi sijui ni Argentina damu. Argentina damu ambayo Argentina yenyewe haikujui. Hello? Argentina damu ambayo Argentina yenyewe haikujui. Damu ya Argentina ni ipi? Damu ya Arsenal ni ipi?
Hakuna.
Kwa hiyo kuna wokovu damu ambao si wokovu. Hello. Tumeelewana? Kwa hiyo mashabiki ndio wengi. Na mimi nakuombea kama unanisikiliza, usiwe shabiki, kuwa mwokovu. Mmesikia Korani imesema wataokoka. Biblia inasema wataokoka.
Wataokoka.
Kwa wewe nataka uokoke.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiangalie neno la watu, angalia mahali Mungu anasema. Misemo ya Mungu ndio unafaa kuzingatia, na unamuuliza huyo huyo Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mwanze mtu anipigie simu, nimeenda mahali nikafukuzwa, nasema hapo sasa. Nakwambia shikilia hapo. Shikilia hapo. Sasa chagua duka. Uliza Mungu niende ninunue duka ipi?
Duka la Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Nataka wewe ujue zile vitu zinaendelea ulimwenguni. Ujue zile vitu zinaendelea ulimwenguni. Na hii wiki ninakupatia mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Huo mtihani kila mtu kama utakuwa umesafiri Utanipigia simu uniambie vile umejibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kama utakuwa umesafiri utanipigia simu uniambie vile umejibu. Mko tayari? Swali ni nataka uulize Mungu, ninaishi wapi? Si ile nyumba umetoka ndani. Hapa tuko katika ulimwengu wa Bwana Yesu asifiwe. Unaenda uulize Mungu, ninaishi wapi? Ukishauliza hiyo swali, alafu unachukua shida zako unazikusanya. Ninauliza hii swali, ninaishi wapi? Sababu niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii. Unakusanya shida zako zote na unauliza Mungu, unaishi wapi? Sasa ile jibu utapata ndio naitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile jibu utapata ndio mimi naitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapouliza hiyo swali, uwe makini katika ndoto zako. Ukishapata mahali unaishi, sababu siku ya Jumapili ni tarehe 25, mahali wengine tulikuwa tunaambia huko nyumbani wa mama juzi. Walikuwa wanasema wamama ndio walienda. Nilikuta si wamama. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Kiingereza imesema the Jews. Si ndivyo? Hiyo si wa mama wala wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wa mama, ni wa baba. Huwezi jua. The Jews walikuwa ni wale ambao wasoma nyota. Mtoto anapozaliwa wanasoma hiyo nyota, maisha yake itakuwaje. Lakini nyota ya Yesu iliwaponyoka, ikabaki wanaifuata, sababu hawangeweza kuishika. Bwana Yesu asifiwe. Hawangeweza kufanya nini? Na ndio maana unakuta watu wanaenda kwa waganga ili waambiwe nyota yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waoshewe nyota. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe unaenda kuoshewa nyota, iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekwambia uende uulize Mungu unaishi wapi. Mahali utajikuta huko, hiyo ndio nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajikuta kwa pango, amka na hasira. Kama utajikuta msituni, amka na hasira. Kama utajikuta kando kando ya mto, amka na hasira. Kama utajikuta ndani ya chungu, amka na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mwingine Ngutini, nilipopeana swali kama hilo, aliota amefungiwa, yani ako kwa chungu na imefunikwa. Anajaribu kugonga na hiyo kifuniko kimekuwa kizito sana, yaani hawezi jaribu kugonga bado kinafunika. Nikamwambia hata hiyo unataka nikufunulie? Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo unajua amewekwa kwa chungu. Sio hiyo, kuna alitaka tena nimfunulie. Niambie wewe, kuna kitu yako imechukuliwa ikawekwa kwa chungu na maisha yako yakaapiziwa hapo. Sasa ni wewe uombe nguvu ya Mungu ishuke ndani ya hiyo chungu, hiyo chungu kibomoke, utoke nje. Na kama hujatoka nje, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka na wewe ujue unaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hiyo swali mke wangu aliuliza, akakuta yeye na watoto wangu wote wako chini ya daraja. Yaani magari napita hapa na maji iko hapa. Sasa wao wako yani chini ya daraja, hawanyeshewi na maji inapita hapa. Sasa hao ndio wamekaa na watoto wangu. Nikamuuliza na mimi nilikuwa wapi? Akasema wewe hukuwa. Nikasema asante Mungu. Unajua lazima niulize na mimi niko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tukakasirika, tutakaje chini ya daraja? Watoto wangu watakaje chini ya daraja? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna maswali, ndio mimi niliwaambia mimi sijaenda shule ya Bible. Tunaelewana? Chenye mimi ninashukuru yale ambayo ninakutana nayo yanakuwa ni mazuri ya kufundisha mtu atoke katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale nimepitia mimi kama mimi, kuna ile ninakutana nayo barabarani, yule wale ninawahudumia wamepitia, inanisaidia kupanda kiroho, na nikikufundisha kitu ambacho mtu mwingine amepitia, unakishika vizuri, sababu kinaguza roho, ambayo roho hiyo hiyo ndio iliumia ikitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ile kitu kimeniumiza roho. Mimi kuna ushuhuda nikitoa hapa, watu wengi hapa watalia. Bwana Yesu asifiwe. Utalia kwa sababu gani? Sababu mimi nilipokuwa nikipitia iliniumiza. Sasa nitakapoitoa kwako unauliza inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliwaambia sitaki kuwapa ushuhuda ya Western. Nataka kuwe na ushuhuda wa hapa. Sasa yale mambo umeona yakitendeka hapa ndio inafaa kukupa imani ya kwamba kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sio nianze kukwambia huko Western nilikaa nini na wewe hutawahi enda Western. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe na ushuhuda wa hapa. Kweli pale tumeomba, tumeona kitu fulani. Tumeomba, tumeona kitu fulani. Mungu, wewe uliyetenda hili, naomba na mimi unitende. Mungu, wewe uliyetenda hili, naomba na mimi unitende. Sasa nataka utembee na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Nataka ukue kiroho. Mimi haja yangu nikipata watu ambao wamekuwa kiroho, Mungu aanze kuwaongelesha, ninafurahi sana. Nashukuru Mungu, Mungu nimefanya ya kwangu, endelea. Nimefanya ya kwangu, endelea. Na ukiona nimekanyaga kwako, unajua hata saa zingine huwa sijui ni nini kimenileta. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine naweza kuja kwako nikute chenye kimenileta, na saa ingine naweza kuja kwako nikose chenye kimenileta. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine naweza kanyaga, labda Mungu afanye tu mambo hata pasipo mimi kujua. Saa zingine naweza nikakanyaga nikajua, oh, kumbe hii ndio ilikuwa imenileta. Ndio maana watu wananishangaa nikisema hata huduma yangu siwezi nikakwambia. Siwezi kukwambia huduma yangu ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi ni chombo. Sasa mimi mwenyewe siwezi jua mimi ni panga. Na kama panga iko na kazi nyingi sana. Ukienda nayo shambani unaweza ukafyeka, bado ni panga itatumia. Unaweza katakata miti, kuchonga chonga hizo miti, bado ni panga itatumia. Si tunaelewana? Unaweza kuwa na mbegu yako ndogo ndogo, uende uoteshe mboga na hiyo hiyo panga yako. Sasa kwa hivyo siwezi sema hii panga ni ya kukata miti. Siwezi sema hii panga ni ya kutafuta kuni. Siwezi sema hii panga ni ya kupalilia. Siwezi sema hii panga ni ya kuoteshea mbegu. Yaani inafanya kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nikiambiwa niende mahali fulani, ninangojea nione kwa nini Mungu amenileta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza enda mahali pengine uone mbona mtumishi amependelea huku, anapikiwa uji ama amepikiwa pilau. Utakuta hata labda hakuna kitu napikiwa, lakini lazima niende hapo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine labda ninaenda hapo ili nimnunulie chakula. Nikiingia nasema enda leta maziwa, pika chai tukunywe. Sasa amenipikia, si ni amenipikia, lakini nani ameleta? Bwana Yesu asifiwe.
Sababu saa zingine naenda mahali nashindwa nini kimenileta hapa, lakini najikuta niko hapo. Bahati nzuri nakutana chenye kimenileta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa nikiambiwa na Mungu aenda mahali fulani, hata hiyo siku siwezi enda shambani, lazima niende mahali nimeambiwa. Si ati niko Eldoro, mimi niliwaambia ningeulizwa mahali pa kufanya huduma, hii Eldoro singekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Ningeulizwa, Pastor Amiri, unataka kufanyiwa huduma wapi? Kuna mahali ningechagua mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali Mungu anatuma, usifikiri mimi hata simlaumu Yona. Yona aliangalia mahali anaenda, sema hapana, ningetumwa huku bana. Sasa natumwa huku huku, sasa nini iko kule? Hawa watu wapumbavu wanafaa kufa, mimi naenda huku. Sababu unajua aliona ni hata kama mimi hii Eldoro nilipoiangalia mara ya kwanza, ingekuwa ni mimi nimejileta, ningekimbia mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaomba ukionyeshwa maono unajiona uko peke yako, wale ambao wamekuzingira ni wachawi tupu, utasemaje?
Tunapambana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawaachia mji wao wa kichawi, wewe upende pite zao.
Tunapambana.
Lakini chenye ninashukuru ya kwamba ninaamini Mungu ndiye alitaka mimi niwe hapa, na ndio maana amenipitisha, nimerukaruka huko Nairobi, wapi wapi wapi, mpaka nimefika huko. Sababu alijua hapa Eldoro hakuna mtu atawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliwaambia hii kanisa la Super Power kitambo lijengeke, kuna wachawi watapungua sana. Mnakumbuka eh? Ili hili lijengeke, kuna wachawi watafanya nini?
Watapungua.
Watapungua. Sababu kuna wachawi wameapa hakuna mahali Super Power inaenda, labda wawe wamekufa. Kwa hiyo watakufa, tujenge.
Waende zao.
Na kama wananisikia, wabadilishe huo mdomo, waseme Mungu tusamehe, hatukujua chenye tunasema, tunaomba Super Power ijenge, sababu hatutakosa kuombea ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na vile tunasema wapungue, si mnaona wanaendelea kupungua?
Watapungua sana tu. Wanachaguliwa na Mungu akipungua.
Sababu kama jana nimeua nyoka 3 na chunusi 2. Na chunusi, kiongozi wa chunusi amenifuata, nikamsukuma akaenda huko, akamwambia toa hapa ujinga wako. Na nikapanda pikipiki nikatoka. Lakini sasa hiyo ilikuwa pale pale mahali na kutoka kwa barabara kubwa kama naingilia shambani, kulikuwa na maji mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hawa ndio wale walifanya vituko pale shambani, lakini raundi hii hawana bahati. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ameamua kunitetea. Raundi hii hawana
Hawana bahati.
na watapungua sana. Na mimi nilisema nyuma sirudi, sababu kama nyuma inawezekana kurudi, ningerudi haraka sana, lakini haiwezekani. Nirudishe miaka yangu nyuma, nifike ninaweza jisimamishia kwa miaka 18 hivi. Sasa nianze vizuri maisha. Inawezekana?
Haiwezekani. Tunaendelea kuingia kwa uzee, kwa uzeeni. Haiwezekani.
Yaani nisongeze miaka yangu nyuma, nirudi pale kwa 19. Sasa kijana barobaro, nianze fresh, ni hii ingine nifutilie mbali.
Haifutiki.
Sasa ndio nihubiri vizuri. Inawezekana? Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma.
Haiwezekani.
Ni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia wasifikirie wale ambao walikuwa wanakuja hapa Eldoro wakitaja mambo ya kichawi, wanawaroga wanaenda, ama wanaroga washirika wanagoma. Haki yetu, mtumishi fulani hatumtaki. Hapa Eldoro niko sana, wapende wasipende, niko mpaka Mungu aniambie sasa toka hapa enda mahali fulani. Hapo ndio nitaaga Eldoro vizuri na niende mahali Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo Eldoro niko sana. Wenye mnasafiri niombeeni. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijenga kanisa, hata uwe wapi, tafuta nauli uje tuingize kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona huu mwaka unaanza, yule mchawi mkubwa ambaye ameshikilia tusijenge anaenda kufa. Yule ambaye ameshikilia tusijenge,
Tutasikia tu.
na si ati ako mbali, tukihubiri anatusikia,
Tukivuka kesho atakuwa yuko.
lakini sisi hatumwombei afe, tunataka hata yeye amuone Mungu. Kwa hiyo kama anasikia abadilishe ombi lake, aseme Mungu wasaidie wajenge, si kujua chenye nilikuwa nafanya, naomba unisamehe. Atasamehewa, tunajenga mara moja. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo tungojee kula pilau hapa Eldoro tena atakufa mpaka watu washangae, na atakufa kifo cha ghafla.
Na ndio mvua
Unajua kifo cha ghafla, unaweza anguka na pikipiki na ukafa kabisa. Unaweza collapse tu na uanguke na ukufe. Unaweza lala tu na ukufie kwa usingizi. Unaweza toka tu uende umejibadilisha paka, uende kuvamia mahali fulani, uliwe na bundi. Sasa inategemea.
akifa kutanyesha mvua ya kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sijali. Cha muhimu, je, Mungu anatenda? Cha muhimu, je, Mungu anakuonyesha?
Anatenda.
Je, Mungu anakufungulia mlango? Je, Mungu anakuponya? Hiyo ndio maswali yangu. Kujenga kanisa achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hii Eldoro ijue kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wachawi wajue kuna mganga zaidi ya wao. Sasa mimi nikihubiri sijui Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza waombea waokoke, lakini kama wataki kuokoka,
Mungu mwenyewe anadili na wenyewe. Mungu anadili na wenyewe. Kwa sababu hawataki tujenge kanisa, Mungu mwenyewe ndo anadili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Na ninaamini anaenda kutenda. Na hata mwenye ameshikilia fare itatumwa hii wiki. Tunataka Christmas ukule nyumbani. Hii wiki tunataka fare yako itumwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni wewe umebaki. Sio na wengine wameshaenda. Ni fare yako itumwe hii wiki, hii wiki. Kile kilichoshikiliwa kule kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka watu wafunguliwe. Ukishafunguliwa utajipanga na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafunguliwa utajipanga na Mungu wako. Ukitaka kututembelea sisi bado tuko. Na sisi tututembelea. Sasa hiyo utatutembelea uko na shida, utatutembelea kuja kututolea ushuhuda. Wale ambao wamekuja ambao nitakuwa nawaelezea story tu, kulikuwa hapana. Unakuja mwenyewe Unatoa we mwenyewe ushuhuda. Mimi siambii mtu chenye hakiko hakiko. Ndio maana nimewaambia hapa, ninasema sababu kuna watu walikuwa hapa wakafanikiwa mkiwaona na macho. Na we mwenyewe ukija, wewe ndio utajisemea mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata neno la Mungu linasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Sasa nataka na wewe ukishatendewa, kuna siku tutapanga uje Jumapili. Jumapili huwezi nikosa. Mimi siwezi funga kanisa ati kuna ni hata nikiwa mgonjwa, heri nije nilale kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutakuwa tumejenga kanisa, hata labda mimi nitakuwa nimehamia kanisani, nitakuwa naamsha watu kama hao waende, waamshe watoto waende shuleni. Asubuhi na waombea waende shughuli, jioni na waombea walale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vile tu vyombo vinanisumbua kubeba rudisha, lakini sasa viko kanisani, hakuna kubeba na kurudisha. Watajua wajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama siko, naacha mtu mwenye atahubiri asubuhi saa 11 aje kuhubiri, na mwenye atahubiri jioni, iwe jioni anahubiri. Akishindwa kuhubiri anaweka mahubiri hapo. Yeye anaongea anaongea, alafu anaweka mahubiri. Mahubiri yakiisha, anaomba, anazima, anaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kanisa tunataka ukifika tu pale mlangoni ukiwa na magonjwa yameacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia ile siku utakuja ukute mtu amepupua hapa, hata usifagie, wewe niite. Bwana Yesu asifiwe. Nisikia tena alipupua pale, wanaendelea kujenga. Wacha ile ya kitambo, kuna ya juzi.
Amekuwa na mazoea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu amezoea.
Amekuwa na mazoea, anatakana kemewe.
Mimi kuna swali nitauliza Mungu, yaani huyu mtu amekudharau aje mpaka aje hapa?
Hiyo mharo inakuwaje siku? Hiyo mharo ni ya siku gani?
Unajua ni maajabu.
Eti.
Kuna msitu huku na kuna kanisa hapa.
Ai,
Sasa utakosaje kuingia msituni uende kanisani?
ai.
Ni uchafu.
Unajua hakuna visingizio.
Hiyo ni laana kabisa hiyo. Amelaniwa na watoto wake.
Hapo hapo kanisani kuna choo ya nje na iko wazi. Mbona usiingie hapa? Na hiyo masaa ulikuwa unatoka wapi ndio ushindwe na hapa?
Amekula kupita kiasi.
Yaani umetoka tu nyumbani ukiweka, unajua napeleka mahali fulani.
Ai, alikula maharage za kazi nguhara.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna madharau.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kuna mwingine alipupu akaambiwa abebe.
Madharau hayo.
Eh?
Alienda kupupu kwenye kioski cha watu.
Eh.
Hakuonekana, maana alipupu ule usiku.
Eh. Eh.
Asubuhi huyo mwenye kioski akampata.
Eh.
Akamwambia no, ulipupu hapa. Sio mimi, ni wewe, nimekwambia ni wewe. Chukua beleshi.
Kabeba
Akaenda akachukua beleshi, akabeba.
Eh.
Akapeleka chooni kwake.
Eh.
Aliporudi, alipopeleka chooni, alikaa kama 2 days akashikika.
Eh. Eh.
Hakuamka hapo kitandani.
Eh.
Hivyo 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 mpaka akafa.
Aliroga.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliroga.
Tumeelewana?
Alimroga.
Alijiroga mwenyewe. Alijiroga mwenyewe, hakurogwa na mtu.
Walimroga.
Sisi hata tung'ang'ani naye. Tunamchukua, tunaweka mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe adili naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nendo na
Ni maombi tu tunaomba. Nikiwa hapa tutataka ikae mpaka ikauke yenyewe.
sasa kama ni kwa nyumba.
Eh?
Na kama ni kwa nyumba.
Mimi nimekaa Mathare. Hello. Mimi nimekaa Mathare.
Mathare. Pale Nairobi.
Hapa nyumba ni hii, sewage ni hii, na tunakula hapa. Mombasa niliona wapi tena? Eh? Mahali sio unakula na sewage inapita hapo nje.
Likoni.
Likoni. Ama
Mimi nimekaa hiyo, kwa hiyo hata hiyo haitanisumbua.
Likoni ama Chuda. Chuda ndio kuna huo jiko.
Yaani nyumba iko hapa, mtaro uko hapa. Na mimi nakunywa chai na mandazi yangu hapa. Kwa mimi hiyo hainitishi.
Maana kuna mwingine alikuja, yani alijifanya ni paka. Akaja akapupu kwa meza yangu. Hey, nilishangaa, niliangalia, niliomba lakini. Sababu sijaona ni mtu, nilisikia ni paka, nikifungua mlango ameruka. Nikija amekunya hapo kwa meza
Ya mtu ama ya paka?
ya paka. Sasa sijui ni paka ama ni
Paka hawezi kunya kwa meza. Paka anakunya mchangani na anafukia.
kwa meza, kwa meza, kwa meza.
Huyu paka wa kutoka nje aje akunie kwa nyumba.
Ehe, ni paka gani?
Naichukua na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Chumvi tu ndio dawa. Ni uchawi bwana.
Tunaelewana?
Eh.
Na kweli na mtumishi kweli, hata kwangu tangu niishi kwa hiyo nyumba sijawahi ona panya. Kuna panya mwingine, hawa panya wakubwa ameanza kuja hapa. Kuna siku nilimkemea nikamwambia, wewe, kama kuna mtu anakutuma, kama kuna mtu anakutuma ujue hapo uko mahali pabaya. Akawa anapotea, simuoni akiingia tena.
Si umeongea?
Ni mmoja tu.
Unajua ukiwa rohoni kila kitu kinasikia.
Hata mimi sikio niliongea.
Na kurudi tena.
Hakurudi tena. Ni hiyo siku ya nani nilikuwa nimetoka Taveta. Nakuja kwa nyumba hivi. Kufungua hivi, nasikia paka nalia mwau mwau. Kafungua mlango. Nikiingia hivi, maneno ameyafanyia kwa meza. Male pale tunakulia. Na hakuna siku
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
nimekuona hivi.
Unajua ukiwa rohoni mawe yanasikia, mvua inasikia, yaani kila kitu, pesa inasikia, kila kitu kina masikio ukiwa rohoni. Yesu si aliangalia mti na akasema kwa vile huna tunda usiishi,
Na iko katika
ulikauka.
Sasa.
Sababu aliongea akiwa rohoni. Kwa hiyo ukiongea kitu ukiwa rohoni inatendeka haraka iwezekanavyo.
kwa maana
Na ndio maana huwa anasema wale watoto wangu wa kiroho nataka ukihubiri, uhubiri rohoni.
hata
Na ukihubiri jiweke kwa yale mahubiri yako yenye unahubiri. Ambia watu sisi, ambia watu sisi, ambia watu tutubu, ambia watu, usiseme ni Mungu ameona mko na dhambi sana, ni nyinyi mtatubu, kwamba wewe unajiweka safi.
Hakuna usafi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hubiri ukisema tutubu, hubiri ukisema tutubu, tumemkosea Mungu. Jaribu kujiweka ndani hayo mahubiri, kuna mahali itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Nataka muongee vitu vya kiroho ili zile roho ngumu za mawe zivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Alafu kile kitu kawa kinapita, kilipotea kikawa kinapita sehemu ya anga, lakini hakupitia ile anga ya kanisa ya SK, kilipitia huku chini upande wetu.
lini tena?
Wiki ile ingine kilipita. Sasa watoto wangu nikamwambia, mnasikia hicho kitu kimepita kama saa moja saa moja hivi, kutoka hivi kinaenda hivi jioni.
Jioni. Sijui nitakuja nikae hapa saa 1.
Sasa watoto wangu wanasema ni ndege mama. Naambia hapana, hiyo sio ndege. Hii naona ni wale wenzetu wanaenda kwa mikutano yao. Hapana mama, hiyo ni ndege na wewe. Vup. Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili kikapita. Sasa yule jirani yangu yule Brumen, katoto kake kadogo kanaitwa Emmanuel, kako standard 2. Sikakapita, walikuwa hapo nje. Sasa baba, kuna hiyo kitu kimepita kama sijui ndege si ndege. Ah, kwenda huko na wewe. Kwenda huko na usikii. Kweli baba, kimeenda hivi. Nikamwambia mnaendelea mnasikia?
Saa ngapi?
Saa moja saa moja hivi. Hapana, na babake anamwambia, nao kwenda huko ni Emmanuel, sio ni ndege na hapana. Ndege gani anapita hivyo? Hicho kikapotea. Nikamwambia mnasikia sasa, angalieni mtoto amesikia. Sasa unajua babake haendangi kanisani wala afanye nini. Yeye yuko tu yuko. Sasa lazima abishie yule mtoto. Mtoto mdogo mara class 2.
Na mamake?
Hata mamake ni hivyo hivyo. Mamake alikuwa ameenda pale kwa Richard kama wiki 2 hivi. Tangu mwaka juzi. Akamstopisha. Akaingia pale Lutheran. Akasema mimi sitaki kwenda Katoliki. Akaenda enda akamstopisha. Sasa alitaka aende Catholic. Naona Tena na mtoto wake sikuja kukiona tena. Wala kukisikia tena.
Huyo tutaenda kuvuna, usijali.
Yaani nasikia kama ndege hivi.
Unajua mimi napenda wenye hawaendi mahali. Mimi nikisikia mtu haendi kanisani, wajeuri ndio napenda.
Ah, mtu ni mjeuri. Hata father hapo alishindwa.
Sikiza, Father hapa hawezi. Father unajua ni wamefundishwa unyenyekevu. Mimi sijafundishwa unyenyekevu. Na kuwa mnyenyekevu kimwili, lakini kiroho unajua chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, ile kuna father hata kila mtu anamjua.
Saa ile mimi nitakuja, mimi nitaingia kwa hiyo nyumba, wewe usiwe na wasiwasi.
Kajaribu. Kajaribu.
Mimi nitaingia. Mimi nitafanya nini? Nitaingia. Unajua mimi nikisikia mtu anaomba, nataka nimuweke gia ya kuingia ulimwengu wa kiroho. Akishaingia katika ulimwengu wa kiroho, mambo mengine atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye akiona, namwambia sasa kuwa makini, yani ndio hiyo inapita, na mimi sasa tunaanza kuvamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuivamie mpaka aanguke hapo, tuone huyo mtu ni nani.
Kamate hapo.
Na akianguka akiwa na uteo wake, jamani nipigieni simu haraka.
Haki ataanguka.
Kwanza aliumia miguu, kwanza aliumia. Kuna mmoja aliumia mguu huko nyumbani na akazikwa akiwa na mguu.
Kwa maombi tu ataanguka huyo.
Alienda tu hivi na uteo kabla chini na
No, waki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akianguka nipigie simu haraka nije. Pikipiki itakuwa iko na mafuta tayari.
Na huwa na hicho kitu kinatokaga hivi kibeza hivi.
Na akirudi, kinarudi saa ngapi?
Kila siku.
Wakati wa kurudi sijui. Lakini ile saa kinatoka hivi ni jioni, kama ni saa 1 ya usiku ndio kilikuwa kikipita. Natoka nafikia ile anga ifike pale, lakini leo sijui amepiga mawe pale, kuja kumwambia dadangu. Kwa kina kitu kinapita pale katika ile anga na nashangaa kanisa liko hapo. Naona kuna waombezi wao hapo, naona kina Lucy waliomba, naona kina Lilian. Sasa tukakaa nikasahau kabisa. Ndio juzi wiki iliyoisha.
Kimeanza.
Sasa kinapita huku kwa chini, hakipiti kwenye ile anga. Ngoja kinapita kile kitida karibu na kanisa. Maana kwa kinapita karibu na kanisa kabisa. Lakini sasa kinapita kwenye chini ya kanisa, lakini uwanja ni huo huo.
Niulize swali, yule mama ambaye ako na mume wake mjeuri anaomba pale ni kwake amejenga ama amekodisha?
Pale kwake kabisa.
Amejenga. Huyo ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa kwako umejenga, unamiliki. Ukiombea ile boma na paka anga, hiyo kitu hakipiti. Lakini mahali umekodisha, kuna miungu ya yule mwenye uboma.
Mm.
Tunaelewana?
Mm.
Sasa itakuzuia kuomba maombi ya kupitisha.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kama hapo ni kwake na yeye mwenyewe anaomba, yeye ndiye atasababisha huyo mtu aanguke hapo. Ni kumpiga tu push kidogo, ashikwe mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo tutaienda, yaani hiyo Eldoret itaeleweka. Wachawi watapungua, aidha waachane na superpower ama wazikwe.
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waachane na superpower ama wazikwe.
Wazikwe.
Sababu sisi, mimi nawaombea mbele za Mungu na Mungu anajua ninapenda waokoke. Ninapenda wachome zile vitu wako nazo. Wajue kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kama wanataka kumjua na staili nyingine, Mungu mwenyewe atasimama. Sijui atafanya nini. Wenye atataka kuokoa awaokoe. Wenye anataka wapumzike, wapumzike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana